Kwa majina naitwa Zaituni Njovu, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Zaina Foundation. Leo tuko hapa Dar es Salaam, tuna warsha ya siku mbili, na katika hii warsha tunakwenda kuongelea masuala mbalimbali yanayohusu policy mbalimbali kwenye masuala ya mitandao, yani internet hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo leo hapa tuko na kundi la NGO, lakini pia tuko na wadau wengine pia wakiwemo watunga sheria kwa ajili ya kuweza kuona sheria zetu ambazo tuko nazo katika masuala mazima haya ya usalama wa mitandaoni zina mapungufu gani, lakini sisi kama wadau tunaweza tukafanya kazi vipi pamoja ili kuweza kuwa na faida zaidi na kuweza kuwanufaisha zaidi Watanzania katika fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye mitandao. Faida za workshop hii kwanza ni kupata uelewa mbalimbali kuhusiana na fursa zinazopatikana kwenye mtandao, hasa hasa kwa wanawake, kwa sababu ni kundi ambalo kidogo wako nyuma. Lakini pili, faida nyingine ni kukutana na wadau mbalimbali na kuweza kubadilishana mawazo. Lakini kubwa zaidi ni ile elimu ambayo tunakwenda kuipata kutoka kwa wawezeshaji mbalimbali. Lakini pia Mungu akipenda huko mbele tutaweza kuwa na mabadiliko katika sheria zetu mbalimbali. Kwa hiyo unaona kwamba itakuwa ni faida sio kwa sisi tu tuliopata nafasi ya kuja hapa, bali hata kwa itakuwa ni kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Mimi naitwa wakili Frank Chacha. Ni wakili wa kujitegemea, lakini leo tupo hapa kwa hoteli ya Kilimanjaro mahususi na tukio ambalo limeandaliwa na Zaina Foundation kwa ajili ya taasisi zinazohusiana na masuala ya haki katika masuala ya mtandao, yani rights of civil society in digital networking, ambapo tunafanya hii semina kwa ajili ya kuwawekea uelewa watu wanaomiliki taasisi binafsi juu ya haki zao za masuala ya juu ya haki zao na matumizi sahihi ya mitandao kwa mujibu wa sheria. Na wakati tukiangalia sheria mbalimbali kama ilivyo Cybercrime Act, lakini regulation on the contents and epoch, ambazo hizi zote zinasimamia masuala ya mtandao, yani sheria za mtandao. Kwa hiyo hiki ndio kinachofanyika hapa, ikiwa ni lengo la kujengea uwezo wa hizo taasisi zingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.